Baada ya Yanga kutoka sare ya kutokufungana ya bila bila dhidi ya Club Africain ya Tunisia kwenye mchezo uliochezwa Benjamin Mkapa, mchezo wa mkondo wa kwanza wa Kombe la Shirikisho Afrika kuwania kutinga makundi, mashabiki wa Yanga walikuwa wanatoa maneno makali mengi sana na kuzungumza mambo mengi yasiyofaa, lakini huyu hapa ni anazungumza neno kwa mashabiki hao muda mchache kabla ya kuanza safari ya kuelekea Tunisia.
90 nyingine za pili baada ya dakika 90 za hapa kumalizika. Matokeo ya hapa yalikuwa bila bila, kwa hiyo tunaamini inshallah tuna nafasi ya kufanya vizuri pia Tunisia.
Tuambie hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano.
Morali ya timu iko juu sana, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, tunajua umuhimu wa hizi dakika 90 za Tunis na tunakwenda kupambana tukiwa wamoja. Tumesikia maoni na mitazamo ya mashabiki na wanachama wetu, na kama viongozi, sauti ya president ilizungumza, tukasema tumepokea na tunakwenda kuifanyia kazi inshallah.
Dakika 90 za Tunisia ni kama dakika 90 za mwisho hivi kujiokoa kusalia katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Hebu zizungumzie kidogo.
Ni dakika 90 ngumu, kwa nature ya mpira wa Afrika unapocheza away ni dakika 90 ngumu, lakini naamini inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo na that's why tunasafiri mapema pia kwenda Tunis, ina maana mipango mikakati ambayo uongozi wa kushirikiana na benchi la ufundi umeiandaa itatusaidia kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Haya, asanteni jamani.